Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 na mstari wa 11 anatuambia kwamba wakati Paulo anatuambia wakati alikuwa kama mtoto mdogo, aliwaza kama mtoto mdogo, alitenda mambo kama mtoto mdogo, na alikuwa na tabia kama mtoto mdogo. Lakini leo hii yeye amekomaa, na yale yaliyokuwa ya kale, yale yaliyo ya utoto ameyawacha, yale yaliyo ya maovu na yale ambayo alikuwa anapendeza aliwayawacha. Ule wakati ambapo alikuwa ananyweshwa cha kinywaji ama anatafuniwa ndiposa anapewa, yeye kazi yake ni kumeza. Alitoka huko na sasa anaweza pewa vitu vigumu na akule na atafune yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo ndivyo ilivyo sisi na Wakristo. Tunapompokea Kristo tunaanza kama watoto wadogo. Wakati huu hata kuomba hatujui, wakati huu hata kufunga hatujui, wakati huu hata kusoma Biblia hatujui mstari nitasoma wapi na nitaanzia wapi, mpaka uelekezwe. Tunaambiwa kwamba wakati ambapo mtu angali mtoto, yeye na mtumwa hawana tofauti, licha ya kuwa huyu mtoto ako na sehemu katika urithi wa baba yake, hajapewa ile nafasi na majukumu ya kushiriki urithi yale ambayo anaandaliwa na baba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba urithi hauko, baba yake ako na mali yote na ule urithi ni wake, atapokea. Lakini kwa wakati angali mdogo, angali mchanga, hana uwezo wa kurithi ile mali, hana uwezo wa kutumia ile mali, na kwa hivyo hatapewa hiyo mali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile yenye tunaita urithi, urithi haipeanwi kwa mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie hata katika jamii zetu zenye tumezaliwa ndani, urithi haupewi kwa mtu yeyote. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hapeani urithi wake kwa mtu yeyote yule hadi utimie, ukuwe mtoto katika ufalme wake, ufanyike mwana katika ufalme wake, na ukuwe katika kiwango ambacho unaweza pewa mamlaka ya kurithi ufalme huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize na siku ya leo, katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, wewe umesalia kuwa ni mtoto mdogo wa kunywesha maziwa tu? Ni lini wakati ambapo nitakuja mahali hapa nikujenge na neno, nikuhimize wewe na nikufanye uimarike na useme kwamba ndiyo nimezoea, huwa ninafunga na kufunga kwangu ni kuepuka kupata mulo moja, na useme sasa ninataka kwenda siku nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivyo kwa sababu mtu kufunga ama kukosa breakfast peke yake, lunch iko tararua, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kusema nimepata breakfast lakini sasa wacha nifunge kwa ajili ya lunch peke yake, jioni nitapata kitu nitakula, ni ngumu. Wengine wetu tumejaliwa neema, tunaweza funga kuanzia asubuhi, breakfast tumeikosa, lunch tumeikosa, mpaka tutakutana na saba, pengine ni saa 4 ya usiku huko, lakini tunamuona Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza namna hiyo polepole, tukipanda polepole, tukipanda polepole hadi nafika wakati unasema kwamba mimi naweza enda siku 3 mfululizo pasipo na kuonana na chakula ili nikamtukuze Mungu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ninakuambia kwamba kufanyika mwana katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, wewe sio wewe ndiye unayejihitimisha, bali kuna hatua unatakana upite ili ukapate kufanyika mwana katika ufalme wake, tayari kwa kiwango cha kurithi ule urithi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ajili ya kurithi ama kupata ule urithi, you have to qualify. You may have to be a rightful child. Lazima uhitimu, ufanyike mtoto asili wa kurithi ufalme ule. Mwana yule asiye asili hapati urithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani kidogo, duniani kidogo, hapo hauitwi mwana halali wa kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Wakati ambapo utatofautisha na useme kwamba na sasa ya ulimwengu nimeyawacha, mimi nimeamua kufuatana na Kristo na kutembea katika njia zake, na Kristo ndiye mwamba wangu, na pamoja naye nifanyike mrithi wa ufalme wa Mwenyezi Mungu.